Amina, mimi nilikuwa na swali. Ni umesema kwamba kwa mtu anajitambua anatakiwa awe na miaka 20 ndo anaruhusiwa kuingia kwenye mahusiano. Sasa swali langu mimi ni hivi,
Ya ndoa, yule aliulizia mahusiano ya ndoa, kwenda kwenye ndoa, ndio.
mimi ndo nasema basi ya mahusiano ya uchumba kwenda kwenye ndoa, yaani urafiki, uchumba kwenda kwenye ndoa. Sasa swali langu ni kwamba mwanaume anatakiwa anizidi miaka mingapi? Kwa mfano mimi nina miaka 20. Je, mwanaume ambaye nataka niingie naye kwenye urafiki, uchumba mpaka ndoa, anatakiwa anizidi miaka mingapi?
Anaweza kukuzidi hata miaka 10, ili mradi
Mimi na miaka 20 na 21 inafaa?
inafaa kama anajielewa, anajua wajibu wake kweli nani na anamsikiliza vizuri, inafaa. Yaani kwa mimi mahusiano haya yanakuja kama mwanaume hata kama ana miaka 19 ni mtu mzima, lakini hasomi wala nini, ila amefikia automatically anataka kuoa, anajitambua na anajua akiingia kwenye ndoa anajua majukumu yake. Huyu hana shida, hana shida. Lakini kuna wengine unaweza kukuta amekuzidi miaka 10, bora wa miaka 18. Sio, unaelewa vizuri?
Samahani, bado nina swali kwa sababu nimeshai kusikia kwamba wanasema hivi mwanamke na mwanaume ni tofauti.
Ndio.
Kwanza tukiangalia kwa mbele kwamba ukifika miaka 40 labda sisi kutokana na hali ya hewa, vyakula nini hivyo, mwanamke akifika labda miaka 40, 41, 42, mwingine mpaka hata 46, 47, ukomo wa hedhi unakuwa umefanyaje?
Umekoma.
Umekoma. Hivyo hata kumhitaji mwanaume inakuwa ni nini? Ni ngumu, si ndio?
Ngumu.
Lakini wakati huo mimi nina miaka 45, mwanaume wangu ana miaka 46. Yeye kila kitu anakuwa ni mzima, si ndio?
Ndio. Anakuwa jijali, ana wenzetu hawazeeki. Wanazeeka mbele lakini huku hawazeeki.
Sawa. Sasa swali langu linakuja ni kwamba kama wanakuwa hawazeeki na wewe tayari ule uhitaji kusema akija bwana umemaliza nini? Ah, bwana niache mimi nimechoka sijui nini vile umetoka kuhangaika nini? Nimechoka sijui nini. Anza kusema hivi mke wangu, ngoja nitafute mwanamke wa nje.
Mwingine.
Kwa hiyo siku unaoamua kwamba leo sasa nimpe mwanaume wangu nyumba hata kama hisia sina tu nimeamua hivyo hivyo, ndio siku ambayo unakuja kufanya nini? Unapata na magonjwa. Kwa hiyo mimi mtu akaniambia kwamba ukitaka kuingia kwenye mahusiano kwamba hakikisha mwanaume anakupita umri, labda una miaka 20, labda kidogo na 25 au 26, labda mpaka 28 huko, wakati mimi na 20. Kwamba nikifika miaka 45 ukijumlisha ikiwa amenipita miaka 8, sasa atakuwa na 50 na ngapi? 53 huko. Kidogo atakuwa ameshaanza kuchoka choka.
Nakwambia kuna wazee wana miaka 70 na hawajachoka. Hawajachoka. Yaani wakiendesha hiyo mashine mwenyewe unachanganya. Kwa hiyo hizo ni imani tu, na anayekwambia eti miaka 45 ni kweli mkomo wa kisayansi miaka 45, lakini wengine wanaweza wasikome miaka 45. Miaka 45 mwingine anapata mimba. Inategemeana na homoni zake za mwili. Umeelewa? Na mwingine mpaka miaka 50 wanazaa, inategemea na mayai aliyonayo na homoni zake za mwili. Lakini kibiolojia amesema miaka 45 kwa mwanamke. Lakini sasa nikwambie kitu. Awakwambia ng'ombe hazeeki maini, ndio hao wazee. Na hata wewe hutaki kuzeeka maini kwa mume wako, unazeekaje? Ndio hapo unaposababisha aende nje. Hapo tena nataka nizungumzie wamama, wadada mlioolewa, mkibeba mimba, anakwambia mimi nikishafika mimba miezi 5, sila mume wako apate unyumba. Nani kakwambia? Mimi mpaka miezi 8 9 kasoro, yani nina bado wiki 2 kwenda kuzaa, ni sex na mume wangu. Na hata uende sasa hivi kwa kuulize daktari, eti mimba ikiwa na mimba miezi 5 sitaki sex kwa na mume wangu, nani kakwambia? Ni vitu tu na staili. Ni vitu tu na staili unazotumia. Huyu hapa amejibu swali. Unaona? Ni staili tu unazotumia. Sasa wengine kwenye ndoa miezi na mimi bwana wewe mimi nalala huku na watoto. Na huku na watoto. Ndio hapo anaenda kumtafuta mwenzio ambaye halali na watoto. Badilisha tu staili.
Ni sahihi, sikatai. Unaweza wewe mwanamke angalau upate mwanaume amekuzidi kaumri kidogo, miaka 3, 4, 5, ila isifike watu. Kuna watu wanaolewa na wazee jamani. Sasa wewe hapana, ndoa ni kusaidiana, sio uwe mzigo au mwenzio uwe mzigo kwa mwenzio.
Na miaka 20 ninafanana na akili za mwanaume wakati yuko na miaka 10 na yuko na miaka 25. Kwa hiyo mimi akili zangu sasa hivi nikiwa na miaka 20 na uwezo wangu wa kufikiria ni sawa na yule mwanaume sasa hivi ambaye yuko na miaka 25 hivyo. Alafu swali langu pia lilikuwa ni kwamba labda natolea mfano, nimepata mchumba na huyo mchumba naona kabisa dini labda tumetofautiana, eza yeye ndo hivyo kanisani, yeye kwake ni vigumu. Alafu pia labda ndo yani yuko na mambo mengi na ninatamani nimbadilishe. Sasa nahitaji kujua ni namna gani, na nimemwangalia kabisa, ninaona kabisa kuna uwezekano mimi nikamfanya yeye abadilike. Ndio kujua ni mbinu gani ambazo nitazitumia yeye aweze kubadilika.
Amina, asante. Mi sikuwa na swali ila tu nilikuwa nataka ufafanuzi kwa alichosema huyu kwamba natakiwa kumzidi mwanaume hizi alivyosema miaka 20 na miaka 25, kwa sababu mwanaume atakapokuwa na akili ya miaka 20 na mwanaume ambaye ana miaka 25 inakuwa ni tofauti. Naweza nikatolea kwa mfano hivi, mwanaume anaweza kaenda katafuta hela akawa, bwana mke wangu, mimi naenda kutafuta. Haya, mume wangu Mungu akutangulie. Atakapofika huko yule mwanaume atapata shilingi hizi, shilingi 2000.
2000 ndio.
Atakuja, mke wangu 2000 hii hapa, tufanyeje? Tupike. Atamuuliza mume wangu, umepata hela nyingine? Atajibu hapana, nina tu shilingi 2000 na kesho sijui kama nitapata ama sitapata. Haya, sawa. Akili ya mwanaume ni tofauti na mwanamke, kwamba mwanaume atawaza hapa, lakini mwanamke anawaza kwamba ile shilingi 2000 niliyopewa, kwamba mume wangu kesho hatuna uhakika wa kupata, lakini acha nikanunue unga nusu, nikanunue kichanga cha mboga cha 200, mafuta kula 200, ili kwamba hela itoshe leo, itoshe na nini na kesho.
Sahihi. Beyond. Na ndio hiyo akili ya mwanamke. Na kesho.
Hata akiipata sawa, hiyo nitatumia kesho kutwa, au hata akikosa hii aloleta kidogo itafanyaje? Itasaidia hivyo. Sasa nilichokuwa nataka kuuliza au kujua, kwa mfano wote akili zinafanana, mwanaume si anawaza hapa. Sasa vile mwanaume wote umri mnafanana, ameleta mke wangu, mke wangu 2000 hapa, twende tukale. Haya, mume wangu, mke wangu, twende tukale nini? Tukanunua labda chips. Haya, mnanunua chips, kesho yenu mnaijua?
Kwa hiyo hapo ndio wameona wote hawajitambui.
Lakini sasa kidogo akifika miaka 25 au 27 kidogo akili inakuwa imekomaa.
Yaani hakuna. Yaani hivyo vitu ni automatically vinakuja. Kujitambua ni wewe mwenyewe tu, kadri unavyoishi, mazingira na malezi uliyokulia yanakutambulisha. Kuna wengine wazazi wao wamelelewa mazingira, ukimwona sasa wewe ushukuru unatumiwa hata vocha. Mwingine hata vocha hiyo hapewi. Umeona? Wewe unachokiletea mchango wa kanisani, si ndio? Mchango wa kanisani wewe naye kwenye mawazo yake ni jukumu lako wewe mwenyewe. Mungu si wa kwako wewe. Umeona? Wewe yaani ungeanza kumuomba vocha na kutumia ya kanisani tena, hapo atakuwa huyu ninamtumia 3,000 kila siku. Bado nimtumie na sadaka. Bado ataanza kuniomba na nguo. Bado ataanza kusema na wiki. Au ana tekniki nyingi. Unaweza kuona hiyo ndio tekniki yako wewe ya kupima kuwa wewe unapenda hela au upendi hela. Alafu kuwa kwenye uchumba msiwe mnapenda kuombana hela, itakulemaza. Mimi mchumba wangu wakati na uchumba sikuwahi, nakumbuka ndio nilikuwa chips mayai. Kweli ndio hela niliyotumia ya mume wangu mimi. Kabisa. Kabisa, tena nakumbuka ilikuwa Mafinga, mambo ya Tanga. Na ni handsome, unajua handsome? Sasa unakuwa una imani, umempenda. Kuna njia nyingi jamani za kuridhishana. Sema Waafrika, yani sisi wa vijana wengi tunajua yani uume na Me na K ikiingiliana ndio mapenzi yenyewe. Ni kweli, sikatai. Lakini ukiona hivyo, lakini ana uwezo wa kukupa mtoto ukazaa, sio kwamba hana uwezo wa kukupa mtoto. Ana uwezo ukaseksi vizuri na akakupa mtoto. Vumilia. Wanawake wenzangu jamani, vumilieni, wapo wanaume wa namna hiyo. Umeingia kwenye ndoa ndio umekutana naye ndio kasoro, sio unamtangaza. Maana ukishakuta mimi pale, kibamia. Ndio tunasemaga hivyo. Sasa hivyo vibamia ndio umeingia kwenye ndoa umekutana nacho, vumilia hicho hicho kibamia. Karibu. Umeelewa kaka? Hapo ni uvumilivu tu, kuvumilia udhaifu wa mwenzio, maana huo ni udhaifu sasa. Na ndio ameumbwa na Mungu hivi.
Samahani, naomba kuuliza, kuna umuhimu wa rika letu tunapoanza mahusiano sasa hivi, kuna umuhimu wa kuishi pamoja mpaka tunapofikia kuingia kwenye ndoa, au tunaweza tukaishi tu separate ikitokea tunataka ndoa?
Separate.
Tukae separate.
Kuishi pamoja ni mkapika na kupakua? Hapana, ndoa ya kitakatifu haipo hivyo.
Ndio kujuana tabia vizuri.
Ndoa ninayozungumzia hapa sio ya wale mmeshakaa mmezalishana ndio mnaenda kanisani, si njema. Umeona? Kuna wengine wanapika na kupakua pamoja. Kwa mfano chuo tumefanya hayo mambo, hata mimi nimefanya, sikatai, hata mimi nimefanya. Umeelewa? Nimepika na kupakua, umeona, na mume wangu, ndio tukafanya nini? Tukaingia sasa kwenye hayo mahusiano ya nini? Ya ndoa. Lakini ina athari kubwa sana, nawaambia kabisa toka moyoni, ina athari kubwa sana. Kwa sababu unaweza ukawa unaishi hivyo, lakini ana mambo mengi sana anayaficha. Anataka kuwa ukaribu, lakini anayaficha sana mambo mengi ili usiyajue. Ila ukiwa mbali utayajua kupitia watu wa karibu.